Watu wenye akili wangemuuliza maswali. Lakini mpaka leo sijaona kiongozi wa Simba, hata shabiki wa Simba, hata mwanachama wa Simba kwenda kumuuliza maswali. Yeye anavyozungumza, alivyotumia, inabidi azungumze na mapato. Sio anawaona watu wa Simba kama hawana ufahamu. Tanzania peke yake ndio Muhindi anapewa dhamana kwenye timu. Hakuna, ukiondoa Tanzania na India, hakuna nchi yoyote Muhindi kapewa dhamana kwenye timu, hamna. Wafanya kazi wa ndani unaosha vyombo. Sisi hapa tunaita matajiri. Na hapo huyo Muhindi hata kadi ya Simba hana. Yeye anazungumza akatumia bilioni 87. Simba haijaingiza tokea kipindi hicho. Kwa hiyo maana yeye anapata hasara yeye tu, Simba haingizi. Simba imecheza robo finali hapa karibuni 4. Simba imecheza finali. Kwa hiyo Simba haijaingiza kipato chochote kile. Huu kipindi cha usajili wakawasajilie timu bora kusudi na wao wapate vikombe wafurahi. Inakuwa shida kila siku wanazomewa wao. Waone huruma, tilipui waende kuwasajilia wachezaji wenye quality mwakani waendelee kuwapiga. Kwa sababu washawapiga muda mrefu. Twende kwenye kufungana. Sio kila siku anafungwa mtu mmoja. Inakuwa hakuna dabi. Kama kila siku tunaongea sisi tu, tunaongea sisi tu, wenzetu waongei. Sasa unaona kuna dabi tena.
Karibu mwanamichezo, hali yako ipo vipi leo asubuhi? Tumekutana na Nassoro hapa stesheni kwa ajili ya kuzungumzia yale ambayo yanahusu michezo. Nassoro, habari yako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Vizuri.
Nipo vizuri.
Bwana Nassoro, tajiri alisikika bwana. Tajiri anaweka donge nono sana kwenye usajili kwa jinsi ambavyo amesema yeye kwenye taarifa yake. Donge nono. Naona kama ameshaanza kuwa waoga hivi.
Tuwe waoga si Yanga?
Kabisa.
Tumuogope Muhindi?
Kabisa.
Mnaivunjia heshima Yanga. Haya maswala ya kusema Muhindi sio anaweka donge nono, ili washazoea Simba kudanganywa. Hata mwaka jana alisema anasajili mwenyewe. Sawa. Akaitwa magoli. Ilipofika msimu huu kametokea nini? Hamna kitu. Anaongea maneno haya, anawatizama watu gani wapo nyuma yake. Na kuna design hawa, design ya mashabiki gani na wanachama gani? Kwa sababu ukija kuzungumza maneno haya anayoongea Muhindi, kama angeongea upande wa Yanga, saizi hayupo shehe wangu.
Nini hayupo? Ili kuweka bilioni 87 alafu asiwepo. Mwekezaji mkubwa.
Kuna watu inabidi wenye akili wangemuuliza maswali Muhindi. Watu wenye akili wangemuuliza maswali. Lakini mpaka leo sijaona kiongozi wa Simba, hata shabiki wa Simba, hata mwanachama wa Simba kwenda kumuuliza maswali. Kwa sababu Muhindi yeye anasema tokeaje Simba, sawa, ametumia bilioni 87. Si ushaelewa? Tujiulize mimi na wewe na wapenda mpira. Kwa nini huyu Muhindi kila siku anapenda kusema hela aliyotumia yeye? Kwa hiyo Simba yeye aingize hela? Hili wanashindwa kuongea watu wa Simba, inabidi mimi niwaulizie. Simba aingize hela?
Kawaida yule ni mwekezaji, lazima asiwekeze patupu, lazima apate chochote.
Yeye anavyozungumza, alivyotumia, inabidi azungumze na mapato. Sio anawaona watu wa Simba kama hawana ufahamu. Yeye anazungumza akatumia bilioni 87. Simba haijaingiza tokea kipindi hicho. Kwa hiyo maana yeye anapata hasara yeye tu, Simba haingizi. Simba imecheza robo finali hapa karibuni 4. Simba imecheza finali. Kwa hiyo Simba haijaingiza kipato chochote kile. Kinatumia kipato cha Muhindi tu. Na yeye ameweka Moesta Mokola kwenye jezi ya Simba. Kwa hiyo Simba hawapati hela, kwa hiyo anatumia yeye tu. Kuna kipindi inabidi awe mstaarabu. Kuna kipindi aiheshimu Simba. Sio anavyosema, maana yake azungumze kwa yeye anapata na Simba inapata. Hasizungumze yeye anatumia tu, si kweli.
Kwani alisema alipata hasara.
Rafiki yangu, hakuna biashara ya hasara Simba na Yanga. Si ushaelewa? Inabidi tukae tuambiane ukweli. Ingekuwa Simba na Yanga ina biashara ina hasara, wasingekuja kukaa Simba na Yanga. Si ushaelewa? Hivyo wanaweza kufanya biashara yenye hasara kweli? Jezi zinauzwa bei gani? Kwa sababu jezi za Simba na Yanga zikitambulishwa, sawa, zinafika mpaka 50,000. Kwa hiyo bado inapatikana hasara tu. Kweli? Inafika wakati waangalie usamani ya mashabiki na wanachama. Wasikae kuangalia upande wao tu. Si ushaelewa? Hili upande wa Muhindi. Upande wa kwa viongozi wa Simba Inabidi wawaonee huruma mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Waende huu kipindi cha usajili wakawasajilie timu bora kusudi na wao wapate vikombe wafurahi. Inakuwa shida kila siku wanazomewa wao. Waonee huruma tilipui, waende kuwasajilia wachezaji wenye quality mwakani waendelee kuwapiga. Kwa sababu washawapiga muda mrefu. Kama washawapiga muda mrefu, sasa mwaka huu kidogo waonee huruma na wao watembee kifua mbele. Sababu sasa ukikutana na shabiki wa Simba maskini ya Mungu atakwambia tu, si tu atakwambia kwenye renki. Sisi tupo renki nafasi ya 5, umepata nini? Hakuna. Hiyo renki ya kwanza. Sawa, mtu wa kwanza kwenye renki National Rally ana kombe. Mtu wa pili Mamelodi Sundowns ana kombe. Esperance ana kombe. Si usha maana hao namba 1 mpaka namba 4 wote wana kombe. Wewe unapiga kelele upo nafasi ya 5 una kombe gani? Kwa hiyo waonee huruma. Kuna kipindi wani viongozi wa Simba waonee huruma mashabiki wao. Kuwapiga inatosha, waachie tu hata mwaka huu kidogo wawasajilie na wao wafurahi.
Si Jairuti yupo? Huu msimu Jairuti yupo. Ameahidi mambo mazuri.
Kwa hiyo unataka ubingwa unaenda kumsajili Nangu? Unaleta masiala.
Wewe Nangu kwa ile safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi, Nangu akiongezeka pale haingii kwenye first 11 ya Fadlu Davids.
Nangu. Tupo hapa shehe wangu. Usiende kuwasajili wachezaji wenye mechi moja. Yaani ana print mechi ya Yanga, mechi zingine anafanya utumbo. Kwenye quality hiyo si tushapita. Si ushaelewa? Nenda kasajili mchezaji mwenye quality akupe kitu. Anaotoka awe kama anaingia. Sio wanaoanza basi hamna sababu. Akiumia mtu mnakaa na pressure. Huko inabidi kutoke. Twende kwenye kuwa na upinzani. Twende kwenye kufungana. Sio kila siku anafungwa mtu mmoja. Inakuwa hakuna dabi. Kama kila siku tunaongea sisi tu, tunaongea sisi tu, wenzetu hawaongei. Sasa unaona kuna dabi tena. Kwa hiyo waende kuacha uongo wa kuwadhulumu, waende kusajili kwanza. Mwaka huu wawasajilie vizuri, timu yao ipambane. Sawa, mwakani waendelee kuwadhulumu. Sio shida. Waachie kidogo nafuu, kwa sababu washawadhulumu sana. Washapata shida sana. Waachie kidogo kuwadhulumu kipindi hichi kwanza, waachie kwanza.
Wewe unatumia neno dhuluma. Unatumia neno dhuluma huku tajiri ameshasema anaweka hela nyingi kwa ajili ya usajili msimu huu.
Hayo maneno ya kuweka hela nyingi, Simba sio leo. Mwaka jana kwani tajiri alisema, si alitoka kipindi kama hichi? Ligi ilivyoanza. Kwa hiyo maneno ya kutoka kuongea Mohamed sio mara ya kwanza, kwani mara ya kwanza. Hivyo kwa mfano kaongea Mohamed hivyo engineer anastuka. Wewe nikuulize, engineer anastuka? Si anajua yale tu.
Wewe akawashtua, maana nasikia sokoni huko kuna bato kubwa sana kati ya Simba na Yanga.
Hakuna bato kuna usajili. Nisikize mimi nakwambia tena hakuna bato, uongo tu.
Hana soro.
Yaani hawa wachambuzi wanatengeneza wao bato kusudi wao wapate viewers. Hakuna bato kuna usajili. Nisikilize mimi ninachokuambia, hakuna bato lolote. Bato kwa mchezaji gani? Labda nikuulize wewe, bato la Simba na Yanga kwa mchezaji gani?
Nasikia Balakonte vuta ni kuvuta.
Balakonde mpaka TC ya Yanga yuko hapa, mimi nataka nikwambie. Wanakuja kuongea, yaani wachambuzi wanaweka wao kama bato kusudi wapate hela. Hakuna bato kuna usajili. Nisikize mimi ninachokuambia, utakuja kuona ninachokuambia mimi. Hakuna mpaka sasa hivi hakuna bato lolote. Labda hiyo hela Mohamed aanze kutoa leo.
Kwani unataka kuniambia hela bado haijatoka?
Hakuna bato, mimi nakwambia.
Soro unasema Mohamed hela atoe leo, hajatoa.
Subiri basi. Kama kungekuwa na bato, Simba ndo mtu wa kwanza kumtaka yule MVP wa Ivory Coast. Yanga akapita akamsajili. Sawa. Simba ndo wa kwanza kuongea na mkate unazungumza. Yanga washamsajili na mpaka TC imetumwa. Sasa kuna bato hapo. Kungekuwa na bato mpaka leo Shabalala angepewa mkataba.
Kwani Shabalala unataka kuniambia ameshatua Jangwani?
Bado kutambulishwa tu.
Unawatisha.
Nakwambia tena bado kutambulishwa, na kama hajatambulishwa Yanga Afrika Shabalala njoo na kuga 50,000.
Mimi NASSORO sikuachi.
Sasa unamuona mchezaji kafuta mpaka akaunti, kawaaga mpaka Kispeni, uelewi au wengi hawajasoma Kispeni, kaangalia kwenye akaunti ya Shabalala. Yale maneno ya Kispeni waende watafsiri yana maana gani?
Wewe tafsiri.
Waende wataenda kujua yana maana gani. Sasa utasema kuna bato hapo shehe wangu, na kuna mchezaji mwingine kuna 50 kwa 50. Anaweza kucheza Yanga.
Akitokea wapi?
Simba 50 kwa 50. Hii nakwambia utakuja kuona kuna mchezaji 50 kwa 50. Na hili swala la mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga nilianza kuongea ligi inachezwa hapa kama unakumbuka. Na ukaniuliza ukaniambia wewe uongo sio nini? Unaona amekuja kutokea. Leo nakwambia tena kabla usajili hujafungwa hapa. Kuna 50 kwa 50 mchezaji mwingine wanamtegemea.
Kwa nini Young Africans mnaenda kuwachukua wachezaji kutoka Wekundu wa Msimbazi? Ilikuwa kwa Clatous Chota Chama, lakini pia kwa kiungo Nungunungu naye pia mlimchukua kutokea kule Jonas Mkude.
Unajua Yanga wanaenda kuchukua mchezaji Simba sio lazima acheze. Si umemuona Chama alikuwa anakaa mbao. Imradi kuwaumiza watu waumie. Kuwaonyesha tu hapa hakuna tajiri. Watu wanaweza kuingia uwani muda wote wanavyotaka. Kwa sababu hivi unaingia uwani unaenda unachukua. Kwa sababu hakuna tajiri. Ujue kuna shida moja. Sisi wa Tanzania na wapenzi wa Simba wanaona Muhindi tajiri. Ila ukienda kwa wenzetu Waarabu, Muhindi mfanyakazi wa ndani, shehe wangu. Si Tanzania hapa wa Tanzania wa Simba, watu wa Simba wengi wanamshangilia Muhindi kama tajiri. Ukienda kwa wenzetu Wahindi wafanyakazi wa ndani na wafagiaji barabarani. Na ndio maana uende ukitoa Tanzania na India, huwezi kwenda kumuona popote pale watu wamempa zamana Muhindi kwenye timu. Hakuna. Tanzania peke yake ndio Muhindi anapewa zamana kwenye timu. Hakuna, ukiondoa Tanzania na India, hakuna nchi yoyote Muhindi kapewa zamana kwenye timu, hamna. Wafanya kazi wa ndani unaosha vyombo. Sisi hapa tunaita matajiri. Na hapo huyo Muhindi hata kadi ya Simba hana.
Yani Mohamed
Hana kadi ya Simba. Kadi ya Simba mara ya mwisho kutoka alitoa mzee Dalali.
hana soro.
Twende tupige hesabu, mzee Dalali mwenyekiti Muhindi ana miaka mingapi?
Pia sasa Nasoro.
Mpaka leo Simba hajatoa kadi. Muhindi ana miaka 16, sasa Dalali anaongoza Simba.
Kwani Swedi Nkwabi hakutoa kadi?
Swedi Mkabi hajatoa kadi za wanachama. Swedi Nkwabi ndio katoa kadi za mashabiki wa Simba sasa hivi za benki, kwa sababu Simba hana kadi za mwanachama za benki, zile za mashabiki. Mara ya mwisho sawa, katoa kadi sawa ni Hassan Dalali, na ndio maana hata juzi Mangungu ulimsikia kipindi Dr. Mo anasema yeye mwanachama wa Simba, akamwambia isome hiyo kadi yako vizuri wewe mwanachama wa Simba. Kwa sababu Simba ina muda mrefu haijatoa kadi za wanachama, wanapataje kuwa wanachama? Hakuna kijana mwenye kadi ya Simba, hakuna.
Maanisha hata Mohamed
Simba wana muda mrefu hawajatoa kadi za wanachama. Sasa vijana, kwa sababu Mohamed mzee, Mohamed ana miaka 38 37, anakuwaje na mwanachama wa Simba? Kama anayo aionyeshe, mimi navunja kadi ya Yanga. Kama anayo kadi ya maana Simba ana kadi ya kitabu ile atoe, mimi navunja kadi ya Yanga. Kama anayo mimi navunja kadi ya Yanga.
Mo Dewji akitoa kadi.
Akionyesha ile kadi ya kitabu ya Simba, mimi navunja kadi ya Yanga.
Ina maana kwamba sio mwanachama.
Si tena mwanachama na mpira siongei tena. Mara ya mwisho Simba anatoa kadi mzee Dalali. Sawa? Mo kapenda mpira, Dalali anaongoza. Si yupo Kasim Dewji. Kasim Dewji kipindi anaongoza yupo Simba na Dalali, Mo anasoma. Alikuwaje mwanachama?
Yaani bado mdogo.
Mwanafunzi anakuwaje mwanachama?
Kwani kuna shida hata Mo asipokuwa mwanachama wa...
Hauwezi kwenda kuwa na tajiri, hawezi tajiri hana kadi, sio mwanachama akaipenda Simba kwa dhati. Lazima atakaa kwa maslahi yake. Hivyo hivyo rafiki yangu, kuna tajiri yoyote wa mpira umewahi kusikia anaita anakuiteni nyinyi waandishi wa habari, anakuja kukwambia mimi nimetumia bilioni 87? Umemsikia tajiri huyo? Zidi ya Muhindi yeye marehemu Yusufu Manji na yeye Wahindi. Hakuna tajiri duniani unaweza kumsikia anakuja kuambia eti mimi nimetumia kiasi fulani, mimi nimepata hasara, mbona faida usemi? Matajiri wa mpira wananyamaza kimya. Vitendo ndio vinaongea, hela ndio inasema. Ila maskini ya Mungu ndio kawakuta mashabiki wenyewe na kawakuta wanachama wenyewe. Tia pakavu kwangu, tia mchuzi kwangu pakavu. Wewe unafikiri angekuwa Yanga angekuwa anaongeongea utumbo huu? Si kama Marekani hatuna rafiki wa kudumu. Saizi angekuwa yupo na hela yake.
Shukrani Nasoro.
Asante.